Sijajua tatizo ni nini.
Pole mwanangu, yote mipango ya Mungu.
Karibu.
Mjukuu wangu vipi, anaendeleaje?
Dokta, vipi mgonjwa wako?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri. Leo utaweza kuondoka naye.
Sawa, ngoja nikamuone.
Ni hodi ya wazazi. Kwa hiyo mwanaume haruhusiwi kuingia huko.
Lakini si mke wangu.
Kuna wake wa wenzio humu ndani.
Nanyi mnakuwaga mna dokta. Ah.
Habari zenu?
Salama.
Mnaweza mkatoka nje, mida imeshawadia. Ila inabidi mnisubiri nje kidogo, kuna vitu namalizia, nitakuja.
Sawa sawa. Tunashukuru.
Aya. Ila muangalie msifanye kazi ngumu. Mida ya miezi 6, yani msifanye kazi, mule matunda kwa wingi. Sawa?
Sawa, nakuelewa.
Mnaweza mkaenda. Habari zenu?
Salama.
Samanini jamani, hii mida ni ya mihangaiko, ila nimeukalisheni hapo chini. Kuna semina kidogo nataka niwape.
Ila samani, ila tuna haraka.
Ndiyo, maneno yangu yatakuwa sio mengi, ni machache, ila ni kwa faida yenu, sawa?
Karibu.
Kuna jambo hapa linanikwaza sana, na hilo jambo baya halitakiwi kwenye jamii yetu. Juu, yani wewe hapo baba.
Mimi tena?
Ndiyo.
Ay, jambo gani?
Kwani njia nyingine za starehe hamna mpaka umwingilie kinyume na maumbile mke wako? Hakuna. Inafika kipindi mke wako amesaini kufa au kupona. Hivyo unampenda mkeo kweli?
Mke wangu tunapendana.
Ungekuwa unampenda usingemtafutia mambo kama hayo mabaya. Kapata tabu kujifungua mpaka leo hii. Hapo kasha saini mwenzako kufa au kupona. Na wewe hapo inaonekana hii sio mara ya kwanza kitendo kama hiki. Na hisi uko nje unawafanyia watu wengi vitendo kama hivi. Na wewe sio wa kuwekwa hapo, wewe ni wa kuwekwa ndani. Maanake tukikuachia utaendelea kuwafanyia unyama watu wengine. Sio vizuri. Na huyu dada kakaa tuombe ushauri, anaharibikiwa yeye mwenyewe. Je, angefa yeye mtoto wake? Maanake hapo kufa au kupona. Angebaki yeye mtoto angekufa, angebaki mtoto mama angekufa. Na angekufa wote tungeonekana ujinga wetu sisi madaktari. Maanake wewe tunashindwa kuwahimili wote kuwa salama. Maanake wangekufa wote tungeonekana ujinga sisi. Kumbe vitendo hivyo vinakemewa kila siku Mama Samia, imekuwa kama wimbo wa taifa. Pikeni ukatili, lakini wao inaonekana kubwa lazima vitu hivyo wanavifanya.
Aisha, kwa nini unafanya kitu kibaya kama hiki alafu nakaa kimya?
Mama alinilazimisha.
Alikulazimisha? Huna mama? Mimi ni nani kwako? Nakuuliza wewe.
Mama,
Kwa hiyo nikiwa mama nahitajika kufanywa nini? Nakuuliza, mbona usikilize bila sababu?
mama, lakini alinilazimisha nilipokuwa sitaki.
Aha, ulikuwa hutaki eh? Sasa kama ulikuwa hutaki na hiyo hali uliokuwa nayo, ushajitafutia matatizo mwenyewe.
Mke wangu usilie.
Nisilie nini? Yote unataka wewe. Nilikuwa nakwambia hivi kila siku, lakini unanilazimisha. Ona tunavyodhalilishwa hapa, ona tunavyotukanwa hapa, hakuna jinsi ya furaha.
Hiyo sio kujisikia furaha, huo ni uzembe mliotaka nyinyi wenyewe. Vyombo vipo vya kulalamika, lakini bado tu vitu hivyo mnavifanya. Sio hivyo tu, ungemtendea ukatili wa mtoto, maanake hangekuwa hana mama. Ndugu zangu, mnaweza mkaondoka mkaendelea na harakati zenu.
Aisha, kuanzia leo sitaki nikuone nyumbani kwangu, na kuanzia leo utafute mama yako.
Mama, naomba nisamehe.
Sitaki nishike.
Mama, nitaishi vipi?
Ona sasa maisha mimi na wewe yaishie hapa. Kutokana kwenu na mama yako mimi nahisi hamnitaki. Kwa sababu mzazi hawezi kumkataa mwanawe. Kwa hiyo kanikataa mimi, hajakukataa wewe. Sasa basi mimi naona hapa kilichokuwa hapo, wewe uchukue kila kitu chako uondoke kwenu, sawa? Naongea na wewe sasa, mbona unanitolea mimi macho kama hivi?
Na kuangalia hapo naona sikuelewi. Yaani mnazidi kunichanganya, sikuelewi. Kwa mimi nimekusudia yale mambo pale yatokee. Alafu ukiangalia maandalizi ya kipumbavu tuliandaa wenyewe. Kwani hukujua kama kitendo kile ambacho tunachokifanya kitaleta madhara kiasi gani? Naona kuja kuongea habari eti mimi niondoke nyumbani, naishi vipi na mtoto? Alafu umeshaniacha na operation hata wiki bado, mtoto wiki bado. Alafu pia umeshanifanyia vitendo ambavyo hata kama nikitoka kwa wewe sitoweza kupata mwanamume wote ambaye atakayenioa. Kwa hiyo operation ambayo unaniachia mimi naenda kuishi nao vipi? Na umeshajua mama pale kashanikataa, kashaniambia nisiende kwake. Kwa hiyo mimi naishi vipi na huyu mtoto? Alafu ukiangalia mtoto pia naondoka naye mimi naishi naye vipi? Mtoto ana malezi yake ambayo naye anataka kulelewa. Anabidi alelewe kama upande kwa mama na upande kwa baba pia, anabidi asome. Kwa hiyo unapoondoka na unaniambia mimi niondoke, naondoka na mtoto, anaenda kukua vipi? Anaenda kulelewa vipi? Na anaenda kulelewa kwa maadili gani? Mbona unanifanyia vitendo ambavyo havistahiki?
Sikiliza nikwambie tu mke wangu, mimi kuimba ngonjera huwaga siwezi, sawa? Mtoto wa kwako, operation ni ya kwako, na matatizo aliyofanya mtu bwana ashauriwi jinsi ya kuishi na mkewe. Mtu anaishi na mkewe atakavyo, sawa eh? Wewe usiwe na wasiwasi. Najua mama yako kashakuandalia mazingira mazuri, ndio maana akaamua kusema haya. Mimi nikija hospitali kukuona naambiwa ishia nje, ishia nje, usiingie ndani mkori ya wazazi. Kumbe mnampanga dokta kule mje kunidhalilisha. Mimi sikubali kudhalilishwa kama mwanamume. Siwezi kudhalilika kama sehemu kama pale wanaume wenzangu wananitazamaje. Hapo wewe uondoke.
Basi mimi mume wangu naomba unisamehe kwa sababu na wakati mgumu, nitaishi vipi na mtoto? Mbona huruma basi?
Ah, mimi huruma kama wewe bwana siwezi. Shika vilago vyako.
Mbona niache naenda kuishi mazingira gani?
Mama
Umeamua kunifanyia vitendo ambavyo mimi nitajua sijui na kwenda.
Oh.
Unataka kunichelewesha tu mimi kwenda kufanya mazingira yangu sasa hivi. Ah. Unaambiwa uondoke utakiwi. Unang'ang'ania sehemu.
Ehe, we. Hiyo tabia kuingia ndani kwangu pasipo kupiga hodi kwa kufundisha nani? Kwa kwani ulikotoka kwa mama yako ndio umeambiwa hivyo eh? Ninaongea nao unajitolea vimacho. Ulipoingilia ndio unapotokea. Toka. Toka.
Mbona umestuka?
Unaona?
Mbona askari tu umestuka, tatizo nini?
Ah, mtu kuacha mkewe ndo kukamatwa kweli. Askari siku hizi namna gani sisi eh?
Ukatili uliofanya unaujua kabisa. Naomba utii sheria bila shuruti, kuwa kama Idi Amini dada akimwona Nyerere, sawa?
Kwa subiri kwanza basi.
Wewe tulia wewe. Twende kituoni, utaenda kuongea vizuri.
Ya saisha hadi ya.
Twende.
Oa DJ play ngoma.